Mimi ni mmoja wa wahanga ambaye tumeuziwa bila kujielewa pale. Taarifa hii nimekuja kujua kwamba sisi tumeuziwa bila kuelewa kwamba ni eneo la mzee Martin ni baada ya tarehe 19 mwezi wa 12 2019, no, tarehe 4 mwezi wa 12 2019 kutoka hukumu kwamba mzee Martin ameshinda kesi Mahakama Kuu ambaye alikuwa ameshtakiana na Mheshimiwa Magoko na wenzake sita. Baada ya kupata taarifa hii, sisi ambayo ni wahanga wa mule tuliamua kukimbilia kwa mjumbe nyumba kumi, serikali ya mtaa, tukafika mpaka kwa mkuu wa wilaya tukiwa na nia moja tu ya kumtafuta Mzee Martin, tukae naye mezani nje na mahakama ili tulimalize swala hili kiuadilifu na sisi kukubali kumfidia swala kama hilo. Lakini kwa bahati mbaya tangu hiyo 2019 Mzee Martin hatukubahatika kumpata mpaka mwaka 2020 tarehe ambayo kidogo imenitoka, ndio tumekuja kukutana naye kwa mkuu wa wilaya. Tuliweza kufanya naye mazungumzo ya kina na tukafikia kwamba tukutane kwa mara ya pili. Sisi baada ya kuomba kusudio, tukifahamu sisi hatuishi chini ya dola, tupo chini ya dola, si juu ya dola. Tupo tayari kumfidia gharama alizozifanya yeye, na sisi tuokoe ile asilimia ambazo tuliwapa watu tusiowaelewa waliyekuja kututapeli kwa njia walizojua wao. Lakini baada ya hapo hatukumwona tena. Tumekuja kubahatika tarehe 19 baada ya Mheshimiwa Rais kufa tarehe 17, tarehe 19 Yono Auction Mart anayemsema ndio ametuletea notice ya sisi kwamba baada ndani ya siku 14. Tulijaribu kuzunguka huko na huko kwenye vyombo vya dola, tukafika tena kwa mkuu wa wilaya tukiomba usuluhisho baina yake na sisi. Na sisi tunafahamu kwamba Martin kashinda na hana haki zote za msingi, na sisi hatuna maana kwamba tunaipinga mahakama. Kusudio letu kubwa ni sisi kumuomba tukae naye nje ya kimahakama tumalizane swala hili kama tulivyozungumzia Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Hatuna kipingamizi kwake. Yote aliyetoa yalitokea, wengine hatukuyaona na tukuyasikia. Lakini kila mmoja uzungumzie lile ambalo linamgusa moyoni mwake. Hili swala siwezi kusema nipingana naye kwamba kuna siku alifukuzwa. Mimi sikuliona kwa sababu mimi ni mkazi wa Temeke, kule nimekwenda kununua kufuata na hali ya pesa ambayo niliambiwa. Mheshimiwa, hatuna zaidi ya kuomba sisi maridhiano na Mzee Martin, tukiamini mpaka sasa hivi pale tuna watu zaidi ya 700 ambao tupo mle ndani na zaidi ya nyumba ya 200 na zipo mle ndani. Kusudio letu sisi ni kufanya naye maridhiano kwa amani zaidi. Hatuna mengi yazidi ya hapo. Hatupingani na chombo cha dola hata siku moja, maana sisi tunaishi tukiongozwa na dola, na wewe ndio bosi wetu mkuu wa mkoa. Tunakuomba hili ili Mzee Martin awe radhi na sisi tukae naye pamoja tumfidie. Tupo tayari kwa kile tutakachoweza kujadili mbele yako na kukubaliana kwa maandishi.
Kwanza ni kweli maamuzi ya kisheria ya kimahakama yamekwisha tolewa kuhusiana na mgogoro ambao tunauzungumzia leo. Lakini ni kweli Yono Auction Mart ni kampuni ya madalali wanaoshughulika na masuala ya utekelezaji wa maamuzi ya kimahakama kwenye shauri hili. Lakini ni kweli pia jeshi la polisi liliamriwa kisheria kwenda kuhakikisha kwamba usalama unaimarika wakati wa utekelezaji wa maamuzi ya mahakama kupitia Yono Auction Mart. Lakini ni kweli pia wakati wa harakati ya utekelezaji wa amri ya mahakama, jeshi la polisi kama wataalamu wa masuala ya kiusalama lazima wafanye kitu kinaitwa security assessment. Wakati wa utekelezaji mahakama inataka amri zake zitekelezwe katika mazingira ambayo ni ya amani. Ndio malengo ya mahakama. Sasa watu ambao wanawataja Mzee Martin ni kweli walitumwa na jeshi la polisi kufanya security assessment ili amri itekelezeke vizuri bila kuwepo na matatizo mengine ya umwagaji wa damu. Na ni nguvu gani inahitajika wakati wa utekelezaji wa amri ile. Jeshi likabaini kwamba Pale kuna nyumba zaidi ya 200. Japokuwa mahakama rekodi inaonyesha ni nyumba 6, lakini kuna nyumba zaidi ya 200, lakini pia kuna uwezekano mkubwa wa kuwepo kwa wakazi zaidi ya 700 ndani ya nyumba 200. Kwa hiyo security assessment ikatuonyesha kwamba hata askari walioombwa na Yono Auction Mart ni wachache kuliko zoezi ambavyo lingeweza kutekelezeka eneo lile. Lakini lingine la mwisho, sisi tunayo kamisheni ya intelijensia ambayo jukumu letu ni kuangalia wakati wa utekelezaji wa amri ya kimahakama nini kinaweza kikatokea pale. Jeshi lilibaini kwamba kuna uwezekano mkubwa, it's highly probable, japokuwa wanaishi isivyo halali, na sisi jeshi tuna uwezo wa kuwatoa tuna uwezo wa kusimamia ile amri ikatekelezeka, lakini kuna uwezekano mkubwa wa watu kuresist kwa hasira, na wakati mwingine wanaweza kutumia zana za jadi kama mzee Martin alivyosema katika kushambuliana na wale watu wanaotekeleza ile amri ya kimahakama. Kwa hiyo jeshi kama jeshi haliwezi likakubali kushambuliwa wakati wa utekelezaji wa amri ya kimahakama. Hii ina maana kwamba kama wale wakazi ambao wako pale isivyo kisheria wakishambulia wale watekelezaji wa amri ya mahakama, jeshi litasimama kama jeshi kuhakikisha kwamba amri inatekelezeka. Kwa hiyo tulichokijaribu kukiaddress ni probable consequence. Kitu gani kinaweza kikatokea wakati wa utekelezaji wa amri ile, kwamba kama wale watu watasita na watashambulia mtekelezaji wa amri ya mahakama, ina maana watakuwa wanakaribisha nguvu kutumika. Kwa hiyo tulivyoiona hali ile, ndio maana tukaona tujulishe uongozi kwa maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini tukataka uongozi wa juu wa serikali ujue kwamba wakati wa utekelezaji wa amri ile ikitokea resistance, na kama jeshi litataka kutuliza hali ile, basi mamlaka zisitushangae. Ndio maana tukaomba pamoja na mambo mengine busara itumike kuona kwamba tusifike pale, kwa sababu kama wasikia wale watu 200 hawana pa kwenda, lakini wapo isivyo halali na lazima waondoke kwa mujibu wa amri ya mahakama. Msajili ametuandikia mara kadhaa kututaka tusimamie amri ile ambayo ipo kisheria, na mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama umeliona. Ndio maana umeiona busara ya kwamba lengo la mahakama sio kuleta vita tena wakati wa utekelezaji wa amri ile, wala jeshi sio dhamira yake kwenda sasa kuisimamia ile amri ya mahakama, lakini kwa kupambana sasa na wale watu ambao hawapo kihalali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio maana tuliomba kikao hiki kiweze kutumia busara, na kwa kutumia busara hatumaanishi kwamba tunajadili yale maamuzi ya kimahakama, lakini tunataka hali ibaki katika mazingira yaliyo salama, na ile amri kama inaweza kutekelezeka itekelezeke katika mazingira ambayo yako salama, ikiwepo na huu uamuzi ambao umeutumia wa busara kama ulivyofanya kwenye maeneo mengine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.
Nimesikiliza upande wa Mzee Martin, mipango yao, historia ya kupata eneo na maombi yao ni kwamba wao wanaomba hukumu itekelezwe. Nimesikia upande wa pili, wao wanakiri kwamba waliuziwa maeneo hayo, lakini wanatambua haki ambayo Mzee Martin anayo, na wao maombi yao ni suluhu. Sasa mimi nikiwa ndio niliyetaka swala hili tukae nalo mezani tutumie busara, na tumekutana hapa na Toglu, nimeona kuna mapungufu makubwa mawili au dosari mbili. Moja, Mzee Martin hana haki ya kulifikia eneo mpaka sasa, hana takwimu. Anasema anasikia kwa Wasamaria wema wakimpa taarifa. Kimsingi hiyo pia Inamkosesha haki yake ya msingi na anahitaji sapoti ya kulijua eneo lake. Dosari ya pili ni kutofautiana kwa takwimu. Mzee Martin anasema hawa watu walikuwa sita tu, na hayo maendelezo anayoyataja ni madogo sana, na kutoka watu sita kuambiwa kuna watu 200 mpaka 700 nayo ni dosari. Maana yake ni kwamba kwa sababu hizo mbili, eneo la kumaliza huu mgogoro kukaa na Toglo sio mahali sahihi. Kwa maana hiyo, azma ya serikali na kama mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama pamoja na maamuzi yote yaliyofanyika, azma na nia yangu ya kufikia busara ya jambo hili iko pale pale. Kwa maana hiyo, natangaza kwamba Jumatatu saa 4 asubuhi, Mzee Martin, kama ufiki eneo hilo utaenda na mimi, tutaenda wote na kamati ya ulinzi na usalama na wewe na familia yako yote, tufike hilo eneo tulione kwa mipaka yake, tujiridhishe tukiwa na wewe na mpate hiyo haki ya kufika katika hilo eneo, ili na wewe kama habari unaoambiwa na hao wa Samaria ni kama ni za kweli ama za uongo, kama maendelezo yaliyofanywa yamefanywa hayo ya kufanywa, uwe na uhuru kabisa wa kulijua eneo lako tukiwa na mimi na kamati nzima ya ulinzi na usalama. La pili, kwa nyie ambao mnalalamikiwa, mwenyekiti uliyekuja kuongea hapa, na waomba siku ya Jumatatu kila aliyeuziwa asimame kwenye eneo lake. Wote hao watu tuje tuwajue wako wangapi, sio hizi takwimu tunazopewa hapa. Tujiridhishe, kila mtu asimame kwenye eneo lake na dokumenti yake, iwe ya kuuziwa kienyeji, iwe umeshapata hati. Lakini naamini hati utakuwa mtu huwezi kupewa hati juu ya hati. Kwa hiyo kila mmoja na karatasi yake kwenye eneo lake, ili tuwabaini kweli mpo kwa idadi ile na eneo lililotengwa tulijue. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Jumatatu saa 4 nafika hapo Majohe nikiwa na mzee Martin, na kila mwananchi atangaziwe kwamba mkuu wa mkoa anakuja kwenye eneo hili. Kila mmoja, uwe Temeke, uwe Kisarawe, uwe wapi, tukuone ukiwa na dokumenti yako kwenye eneo ulilouziwa. Kwa njia hiyo, ule usemi kesi ya shamba hufanyika shamba, kikao hiki kiwe kule. Hayo ndo maelekezo yangu. Jumatatu saa 4. Mzee Martin usiondoke, tutaondoka wote. Tutaondoka wote. Na maelezo waliokuwa wanasema siku moja walikutishia na wewe ulikuwa umejipanga, uyaseme kule tusikie kwa nini wanataka kukuumiza. Tutajua huko, ili hata tukipata suluhu maisha yaendelee mkiwa mnaelewana. Hii ardhi ipo, lakini ubinadamu upo. Mnaweza mkafikia suluhu lakini hamuongei. Lakini ni bora tulimalize, lakini kila mmoja awe yuko salama. Na hata jeshi la polisi lilifanya wajibu wake wa kufanya hiyo assessment. Jambo hili likifanyika kuna kitu gani?
Kwa hiyo mimi nawaambia, mimi na hakika tutafika tu mwisho. Jumatatu sio mbali, usiku wa deni haukawii kucha. Una mtu anakupigia misele, bwana hela yangu vipi? Unaambia bwana uje kesho. Unafikiri mbali, kesho yuko. Kwa hiyo usiku wa deni haukawii Jumatatu. Kwa hiyo na nyie huko nisifike, nyie ndo mnatakiwa muhamasishane kweli, tuwakute watu bwana eneo hili. Nyie wote maafisa mliokuja hapa kwa kazi hiyo, kikao kinahamia kule, na watu wa wilaya ya Ilala muwe mmetimia wote. Siku hiyo nzima yote naitumia huko mpaka tufike suluhu. Nawashukuru sana.